Tumia muda vizuri. Muda mwingi unapotea katika mambo ambayo hayana maana. Kama tumeamua kwamba huu ni muda wa kazi, basi tuchape kazi kweli kweli. Sio muda wa kazi mtu anapiga pombe. Sio muda wa kikao, mawazo hayapo kwenye kikao. Upo kwenye kikao unachezea simu. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho unachezea simu. Unaulizwa hata swali dogo tu la kile kikao, ulikuwa upo kimwili tu, akili haipo pale. Sasa hizi sio tabia za kiujasiriamali, sio tabia za kuleta maendeleo, ni tabia za kujididimiza sisi wenyewe. Kwa hiyo tuende na muda vizuri. Kama ni kipindi cha kikao, kama ni muda wa kazi, tufanye kazi kweli kweli. Kule Japani wanaita ikigai, ikigai, kupata furaha itokanayo na kufanya kazi sana. Unafanya kazi sana mpaka unapata furaha. Unakuwa workaholic, ulevi wa kazi. Na hizi ndio tabia za wajasiriamali wakubwa. Mtu anafanya kazi mpaka inabadilika, inakuwa ni sehemu ya furaha, sehemu ya maisha, na hiyo ndio inakuza uchumi. Lakini tukitumia muda vibaya, hakika tutaishia tu kufanya mambo yale wanaofanya wenzetu, yani kukopi na kupesti. Mtaalamu mmoja alisema imitation is limitation. Unapoiga unajiwekea vikwazo. Unapoiga unajiwekea vikwazo. Na migogoro mingi ya biashara, migogoro mingi tunayopata sasa hivi katika ushindani inatokana na kuiga. Unaiga. Lakini tunapopata neema ya kufanya mambo tofauti tofauti, inatusaidia sana sisi wenyewe kupunguza ushindani, kupunguza ushindani. Kwa sababu ukienda extra mile, kule kwenye extra mile kuna ushindani kidogo, lakini hapa kwenye miles za kawaida congestion ni kubwa, traffic jam ni kubwa, kwa sababu kila mtu anafanya kitu kile kile kwa namna ile ile kwa muda ule ule. Lakini wewe tembea hata usiku kwenye barabara zetu usiku, saa 8 usiku, saa 9, barabara haina foleni, kumetulia. Extra mile, extra knowledge, extra thinking. Hii ndio inafanya ujasiriamali uwe na maana sana, kwenda kuwa na ubunifu na kwenda tofauti na wengine. Ndio maana huwa nauliza, kama wewe unauza nyama, umefungua bucha la nyama, ni nani alisema kwamba kwenye bucha huwezi ukauza nyanya, huwezi ukauza vitunguu, huwezi ukauza malimao, huwezi ukauza mboga za majani kwenye bucha hilo hilo, na wakati nyama hiyo inatumika na viungo hivyo vyote? Ni nani alisema namna hiyo? Ni swala la ubunifu na ugunduzi. Kama unalipia frame yako ya bucha, kwa nini huku nyuma usipange vitu vingine vinavyoendana na hiyo nyama? Kwa nini usifanye hiyo package moja ikaenda kama kifurushi? Kwa nini usifanye hivyo? Kwa hiyo ni swala la ubunifu ambalo tunalihitaji ili tuweze kusonga mbele.
Natumaini umepata kitu katika mada yetu ya leo. Usikose mada ijayo. Usisahau kusubscribe na kufollow.